Msikilizaji, atafanya nini wala atatenda nini huyu Mbavu Destroyer? Mama yangu.
Ona, ona, ona.
Okay, karibu na karibu sana kwa YouTube channel yangu, na ikiwa ni mara yako ya kwanza kukutana na hii video, huyu ni Mikeann's Commentaries. Guys, yesterday nikiwa mahali papa hapa ambapo nimeketi, niliwaeleza ya kwamba percentage ya Majembe kushinda this fight is 70%. Na nikapost kwa mtandao on my YouTube channel, nikawa like napata changamoto, watu wananiambia kwamba nyuma ya Mbavu Destroyer, Mbavu Destroyer anaenda kudestroy Majembe, anaenda kupiga Majembe, atampiga round of one, atakuwa amemaliza kazi. But now mimi nilikaa kutazama hii mchuano huo hadi tamati, na ilipofika round of 5 kizaazaa kilimuendea Mbavu Destroyer. Yaani mambo yalikuwa magumu kwake. Kwa hakika alipigwa knockout moja yenye hauwezi amka. So guys, I think mliona chenye nilikuwa nasema kilifanyika. So watch the video, then I will come for more reaction. But remember to like, subscribe and comment.
Mbavu anaulizwa utaendelea. Mbavu anaulizwa utaendelea. Madaktari wako hapa, ndugu brother, wapenzi watazamaji. Mbavu anaulizwa anasema hata ai walala yaye. Ladies and gentlemen, kutoka kwa kona ya Mbavu Destroyer, ripoti ambazo zinafika kwa meza ya DJ Afro Amigos ni kwamba na kuwa eti Mbavu Destroyer, Mbavu Destroyer. Sikizeni, hebu tulieni, ndugu brother, wapenzi watazamaji. Alipenda sana kumtoa Majembe Mbavu, alikuwa ameapa atamtoa Majembe Mbavu. Mpaka mashabiki waamue. Nataka mashabiki muangalie, nataka muangalie. Anakuja Majembe, anakuja Majembe, nataka muangalie, nataka muangalie, nataka muangalie. Anakuja. Chezeni hiyo clip tena. Lazima watu waone vizuri, lazima watu waone vizuri ili tuweze kuamua. Haya, shh, angalieni, angalieni. Ni makaa ama ni mbavu? Semeni mbavu, ni mbavu, ni mbavu, ni mbavu.
Ni makaa, ni makaa, ni makaa, ni mbavu, ni mbavu, mbavu amegongwa mbavu, mbavu amegongwa mbavu, mbavu amegongwa mbavu, mbavu amegongwa mbavu. Ai, unajua nyinyi ndio watu ambao mko wengi. Nataka tuamue tukiwa sisi wote. Angalia, angalieni, angalieni tena.
All right.
Hebu tusikize kutoka kwa official mwanzo, official sponsor. Tungependa pia wewe uweze kuangalia na sisi.
Haya.
Aya, sawa. Back to you, Obinna.
Kidogo, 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 kidogo. Sasa, I'm being informed by the judges that there are some rules that apply. Kuna kitu nimeambiwa, Ted, utaisema?
All right, we shall listen to the commissioner and then we shall listen to the referee.
Hello, hello, hello. Ladies and gentlemen, because Mbavu Destroyer cannot continue with the fight, we are now going back to the scorecards.
Glory, glory, Mbavu Destroyer.
Judge number 1, 30, red corner, blue corner, 27. Judge number 2, red corner, 30, blue corner, 27. Judge number 3, red corner, 30, blue corner, 27. The winner by TKO is red corner, Potiphar Odipo, aka Majembe.
Okay guys, welcome. Let us proceed with our reaction. But before we start our reaction, I want to request, please. So guys, rules of boxing. Kuna marks mahali ambapo ukipiga mtu unapata marks mingi. Mahali pa kwanza ni kichwa. Unapopiga mtu kichwa, ha? Utapata a lot of marks. Mahali pa pili, okay, kuanzia kwa kiuno kupanda juu, hizo ni marks. So Mbavu Destroyer alikinga nini? Uso peke yake. Akasahau kuwa mbavu zake pia inafaa zikinge, akasahau kuwa inafaa bend. Umeona? Akuwe ameblock private part. Lakini yeye hakublock hizo zote, aliblock nini? Uso peke yake, yani kichwa peke yake ndiye aliwekea guard. So this guy Majembe alimwataka, akamwataka, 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 akapata open side. Hiyo opportunity ndio hakutaka kucheza nayo hata sekunde moja. Hapo ndipo akamwataka na akamtackle Mbavu Destroyer private part. Mbavu Destroyer alianguka hivyo, wakamhesabia hakuamka. So ikawa hivyo, Majembe amewin that fight, gari ameenda nazo, pesa ameenda nazo. Okay, even although hata number 2 kuna pesa ambazo alichukua. So Obinna alikuwa ametoa pesa, William Ruto alikuwa ametoa pesa, wahisani wengine walikuwa wametoa pesa, kuna jamaa alikuwa ametoa nduthi. Okay, hiyo nayo I think Mbavu Destroyer alienda nayo because gift ukishapea mtu haijalishi kama atashinda ama atashindwa, hiyo gift ni yake. Gift ya pikipiki yes, alienda nayo, but gari Majembe amenyakua. Wacha niwaambie secret iliyofanya Majembe ahakikisha amewin this fight. On Friday wakienda kupima weight, Mbavu Destroyer alimpiga ngumi ya kutokutarajia. Yaani unaona ile ngumi yenye mtu amekupiga ile yenye umeshtukia, yani hujajipanga, then unakutana nayo. Umeona? So Mbavu Destroyer alimpiga hiyo ngumi na akamwambia kwamba Nitakupiga na nichukue bibi yako. Mbavu Destroyer akawa amejikaanga mwenyewe kwa mafuta yake. So ikafika wakati Majembe alipoingia kwa ring, aliingia na wife. Akaambia Mbavu Destroyer, nimekuja kukupea wife, nipige uchukue wife. Umeona? So Mbavu Destroyer alikuwa na ule mhemko, na hicho ndicho kitu ambacho kimempoteza by the way. Na nilikuwa nasema each and every time kwamba Mbavu Destroyer anajionyesha zaidi the way ana train, yani anaongea sana. Na huyu jamaa amekuwa mafichoni, haujui ana train vipi, haongei lolote, hasemi chochote, yani yeye yupo tu. The only thing alikuwa anasema, time will tell. Waachie siku ifike, tukutane kwenye ulingo. Na yenyewe siku ilifika jana, wakakutana kwenye ulingo. So round of 1 ikakuwa tu si fiti, unaona? DJ Afro ndio anatuburudisha pale. Round of 2 DJ Afro sawa kabisa. Round of 3 yani mambo shwari, yani tuna enjoy mchezo. Round of 4 hivyo hivyo. Round of 5 we sema one touch. Huyu jamaa alikuwa ameweka miadi ye na mamake, ye na familia yake kwamba atajengea mamake nyumba. Yes, kujenga atajenga because amepata a lot of money. Like okay, winner alikuwa aende na 2 million, then number 2 aende na 1 million. Hiyo ni pesa ya William Ruto, na kuna pesa ya Obinna pia ametoa, because huwezi andaa mchuano kama huo kama huwezi toa pesa. Obvious kuna pesa Obinna ametoa, kuna pesa Jalango alitoa, kuna pesa wahisani wengine wengi wametoa. So I think number 1 ameenda na kitu kama 3, then number 2 akaenda na kitu kama 2 million na vitu vingine zawadi ndogo ndogo, so of which bado pesa wanazo. Lakini sasa the problem is hiyo sifa ambayo alikuwa nayo hana tena.
Umeenda wapi Kalo?
So hicho ndicho ama hilo ndilo tatizo kuu zaidi.
Kuja hapa nikupe ulongi.
So mtazamaji mpendwa, if you want to be fighter, train hard, fight smart. Thank you for watching me. Until we meet again in another video. Yours Mike Ann's Commentaries.